Sijui inaeleweka eh? Kwa hiyo sije kusema kumbe masahaba wenyewe walikuwa ni wapuuzi fulani hivi. La, ni kama vile ilivyotokea ile kisatul ifki, ilivyotokea kisa cha Bi Aisha kuzuliwa radhiallahu anha, alizuliwa kwamba amezini. Kwa hiyo masahaba wengi wakajua ile skendo imetengenezwa kutoka nje, kumbe waliotengeneza ni Waislamu wenyewe mle mle ndani. Kwa hiyo ikaja aya kueleza walladhina jau bil ifki usbatu minkum, wale waliozusha hii kasheshe ni katika nyinyi. Fala tahsabuhu sharra lakum bal huwa khairu. Hii msidhani kwamba ni shari, ina kheri, ina kheri. Kwa hiyo wakaja kutajwa katika watu ambao waliotajwa kwamba walibumba ile skendo, walikuwepo watu ambao yuko mtu mmoja alikuwa anapewa posho na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yani alikuwa anaendeshewa maisha na Abubakar Siddiq. Kwa hiyo akawepo kwenye ile jekejeke akalishamirisha mpaka likanani, Madina ilikuwa inazizima mpaka Mtume sasa akamwambia Bi Aisha, hebu kwanza nenda kwanza kwa shangazi yako kwanza ukatulie kule kwanza, tuone hili jambo litakuwaje, Mwenyezi Mungu atuletee. Bona ndio ikaja aya walladhina ja'u bilifki, wale ambao walianzisha hii skendo hii, usbatu minkum, ni kundi katika nyinyi wenyewe, ni nyinyi wenyewe. Ndio akaja kutajwa. Alipokuja kutajwa huyo mtu, Abubakar Siddiq amekasirika sana, akasema hata yani wewe unaweza kunifanyia mimi hivi hivi, tena kwa binti yangu, tena sio binti yangu tu, kwa mke wa Mtume Muhammad. Akaambia nisione pua yako nyumbani kwangu, nisione ukanyaga. Mwanzo kule aya inakuja kusema wale ambao waliokuwa wakiwapa hawa watu wasiache kuwapa, waendelee. Ikawa maamuzi ya Abubakar Siddiq yamefanyaje? Yamekufutika. Unaona ucha Mungu jinsi alivyokuwa. Basi Abubakar Siddiq alivyosemezwa hivyo na Mwenyezi Mungu, ilibidi awe anatoa mara mbili kumpa huyo mtu, badala ya akasema, anamwambia hii ni ya kwangu nakupa, na hii nakupa ya pili ni ile onyo Mungu alinionya nakupa na hii pia. Allahumma salli ala sallam. Sasa ile kuna nini? Sio kwamba Abubakar alikuwa ni mafunzo kwamba kuna baadhi ya mambo yakitokea kwa mtu ambaye wewe unamsaidia, maamuzi yako yasiyo maamuzi ambayo yanaweza kumwathiri yule mtu wakati hana pa kushika. Maamuzi mengine lazima yachukue. Hata kama mkeo mmegombana sana, unapima ule ugomvi na unapima kwamba wewe huenda kule kwao labda unasaidia familia ile na nini, ukimwacha ile familia itakuwaje? Lazima upime kwa upande ule. Huenda Mwenyezi Mungu anakupa wewe mali kwa sababu unasaidia wapi? Ukweni kule. Atausiatu ala dhuafa, kuwakunjulia watu ambao wenye dhiki. Kwa hiyo huo ni mlango. Kwa Abubakar Siddiq akaendelea kutoa. Kwa hiyo mwanaye anasema raa Saadun, aliona Saadu annahu hakika yeye lahu fadlan, anao utukufu, ala man, kwa yule ambaye, ala man, kwa yule ambaye, nimewacha sijui au tuko pamoja. Ala man, kwa yule ambaye, kumbukeni huu ni mlango wa 5. Kwa hiyo mkipoteza poteza hiyo haturudii. Wao wanasema sio matangazo ya kifo. Fadlan, ana ubora, alaman dunahu, alaman, kwa yule ambaye dunahu, yuko chini yake kimaisha. Dunahu, yuko chini yake kimaisha. Na hii ndio inayotokea sisi, kwamba mtu akiona ana simu ya tachi ya milioni 1, anamuona mtu ambaye ana simu ya tochi, anamuona ni mtu yani dhaifu, hana maana. Kwamba wewe una gari milioni 30, 50, 40, unamuona mtu ambaye ana kagari kake ambako kwanza namba yenyewe waga wanasema hii namba yako kwanza hata haieleweki, sijui imeanza na A, A, sijui A. Sasa hii anamuona hafai. Tuko hivyo. Sasa hiyo ni kujiondolea mlango wa riziki. Na ndiyo maana katika hizi kulisha chakula, kuna kulisha chakula kunaitwa dawa, kuna kulishwa chakula kunaitwa tamliki, kuna kulisha chakula kunaitwa mudaratu.
Kwa hiyo wale walishaji wa chakula wazijue hizi. Kuna kulisha chakula dawa. Dawa ni kuwaita watu wa nyumbani kwako ukawalisha. Kuna kulisha chakula tamliki, ukampa mtu akajimalizia yeye mwenyewe kule. Na kuna mudaratu. Mudaratu ni kuandaa wewe chakula halafu ukaondoka wewe na mke wako awe peke yako, ukaenda kula kwa yule mtu ambaye anataka kumpekelea chakula. Mwambia bwana, msiandae chakula hapa nyumbani. Tukiwa hana salama utaleta chakula. Basi kama kuna watu 10, 20 na nini, nyinyi mmetoka huko. Sasa mnatoa chakula mnaenda kula kule. Na hii wakati mwingine ni nzuri, wanasema wanachuoni, kwa sababu inakuonyesha mazingira. Kuna watu wana mazingira magumu jamani. Kuna watu wana mazingira magumu, mvua wanaomba mvua isinyeshe kila siku. Sababu mvua zinaponyesha kulala kwao ni kusimama wima. Unaenda umefanya mudara, umekwenda kwa yule, unakwenda chooni unaangalia, kuna mwingine ukiingia kwenye choo haja yenyewe inarudi. Sija hapa nitaweka mguu wapi? Hapa siwezi kutumbukia kwenye. Lakini mwenye hiyo nyumba akienda choo anakwenda raha tena, anakwenda anajua chako pake anaweka wapi, anakajaga anatoka. Lakini ukiingia hapa pa kukanyaga kwenyewe kuna shimo, kuna shimo. Unaona maisha ya watu wanavyoishi. Sasa usiwaone hao ukaona kwamba hawana maana katika maisha. Ndio hadithi hii, huo ni mlango katika mlango wa maisha. Kwa hiyo aliona ana lau fadla, kwamba hakika yeye ana ubora ala man dunahu, kwa wale walio chini yake kimaisha. Sipite tu una gari, unaona watu wanatembea kwa mguu, unaona maji mvua imenyesha, cha cha. Kwanza ni ulimbukeni huo, kwa sababu njia sio yako peke yako, njia sio yenye magari tu. Alafu ukishakwama utawaita watu, shamani, msaidie kidogo, msaada kusukuma. Mbona ulikuwa unapita wewe hata kusalimia watu hutaki? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akafanyaje? Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ina maana kwamba walipokuwa wamekaa pale na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maneno Sadu aliyazungumza. Ina maana pale kuna maneno Sadu alizungumza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Akayasikia. Na kama sio kazi kile, inawezekana kuna habari nyingine ilipita ikatokea Saadu yuko pale radhiallahu anhu na mtoto wake yuko pale na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko pale, ndio ikabidi Mtume afurumue hii. Kwa hiyo yote mawili yanawezekana. Faqala sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hal tunsaruna? Hal tunsaruna, hiyo sio hali ya istifahamu. Sio hali ya istifahamu, kwa sababu kule mbele kuna harfu illa, ndio kama vile hal jazaa'ul ihsan, huwezi kusema hivi kutakuwa malipo ya wema. Sasa tumeelewa eh? Hal tunsaruna, kwa hakika hamnusuriwi kirahisi. Hal tunsaruna, kwa hakika hamnusuriwi kirahisi rahisi hivi. Msione nyinyi matajiri mnafanikiwa kirahisi rahisi, kwamba ni akili yako tu. Haki Mwenyezi Mungu alivyotumba bwana, kuna watu wengine yeye ni simu tu, maisha yake ni simu tu, kila kitu kinajiseti, ni simu tu. Na kuna wengine mpaka uhenye kweli kweli, uende ukapakue choo cha wenzako nini ndio uishi. Sasa usimuone wewe anayekuja kupakua choo nyumbani kwako ukamwona kwamba hana maana. Kwanza ni ulimbukeni. Kila mtu ni maskini kwa nafasi yake na kila mtu ni tajiri kwa, yani hii lazima tujue hivyo. Kila mtu ni masikini kwa nafasi yake na kila mtu ni tajiri kwa. Nenda mjini, tajiri yote unayemjua, nenda mjini, utakuta anambia mtu karibu bwana, karibu bwana, au mjapata kuona, karibu bwana. Nilikuwa naangalia sura. Njoo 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 njoo. Nani tajiri wakati huo? Mnunuzi ndo tajiri. Tuzungumze bwana bei, tutashindana bei bwana.
Wakati wa nafasi hiyo mnunuzi ndio tajiri hapo, au haiko hivyo? Na ukitoka sasa, hebu mwambie bwana aje basi, hebu bwana bosi anakuita ndani. Ah, nimeshashinda. Ah bwana, kumsikize basi tena. Kwani ulikuwa na ngapi shekhe? Mbona unaondoka hata usemi bwana? Bei huwa haigombani bwana. Ni masikini wakati huo.
Mtume anasema la tahtakiru man dunaka wa likulli shay'in.
Shekhe ananifundisha hapa msemo tumesoma, la ta'taqiri man dunaka falikulli shay'in mazia, usidharau aliye chini yako, kila mtu ana faida yake. Hichi ni kisa tumekisoma huko primary school huko, kisa cha simba na panya. Simba alikamatwa kwenye mtego, nguruma na kunguruma, hii hawezi kutoka, hii hatoki. Akaja panya akamwambia, hebu tulie bwana mkubwa, mbona makeke yamekuwa mengi na kelele unatupigia kelele, sisi tumetulia. Sasa wewe tulia bwana. Tafuna kamba, che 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 che, simba akatoka. Sasa yani jambo ambalo mimi nimeshindwa, wewe umeliweza kirahisi. Ndio kapanya akamwambia, la takriman duna, usimdharau mtu aliye chini yako bwana, falikuli shay'in, kila kitu kina faida yake. Simuona huyu buibui huyu buibui, tunamuona buibui, lakini buibui ana faida, hupata akala mbu, yani katika wadudu ambao anakula sana na mbu wamo. Wakati mbu sisi anafanyaje? Analala nje, ananyeshewa, lakini mbu hafurukuti. Hivyo kwa hiyo hal tunsaruna, kwa hakika hampati nusura kirahisi, illa bidhuafaikum, isipokuwa mnapata nusura kirahisi kwa kupitia wanani? Wale wanyonge wenu. Illa bidhuafaikum, mnapata hivyo kupitia wale wanyonge wenu. We ngoja uone umuhimu wa mtu ambaye anafanya kazi ya kutapikisha vyoo, utauona umuhimu choo chao kikijao, ndio utaona umuhimu wake. Hamjapata kuona? Tena huwa wanaringa wale, huwa wanaringa kweli kweli. Vipi? 150,000. Ah bwana punguza. Akamwambia Sheikh, kwanza kama unaona ni rahisi, ingia. Yani huwa wanaringa na kweli huwezi kuingia mle Sheikh. Anakupangia tena, hapa itabidi nichimbe na shimo, hapa itabidi nifanye nini, na nikitoka hapa lazima ninywe maziwa mengi ambayo hata wewe mwenye mali huwa uunywe hayo. Sasa wakati ule yeye ndio tajiri yako. Wewe nenda sokoni tu hapo. Basi kama nyanya nitakupa nyingine, nitakupa nyanya nyingine. Sasa wewe si ndio una michele imejaa, huyu anakuja kununua kilo moja tu, lakini anakubabaisha kweli kweli. Kila mtu ni tajiri kwa wakati wake. Ndio naona anakufa tajiri. Ulishaona matajiri wanachimba kaburi? Hawachimbi. Wanaochimba ni hoi hasa. Walio hai ndio matajiri wakati ule, kwa sababu ndio wanajua thamani ya yule mtu. Wewe ushaona matajiri wabeba jeneza? Habebi. Sisi ndio huwa tunabeba. La ilaha illa. Sisi ndio matajiri. Kwa sababu tajiri anatuhitajia sisi. Sisi ndio. Kila mtu ni tajiri kwa wakati wake na ni maskini kwa wakati wake. Kwa Mtume anasema hal tunsaruna, kwa hakika hamnusuriwi kirahisi, illa bidhuafaikum, isipokuwa mnanusuriwa kupitia wale wanyonge wale. Na kweli kuna watu duniani wakikosekana dunia itakuwa chafu kuliko korona. Akina Mzaidi hawa, unaona hawa wazee hawa. Hawa wazee unawaona kama Mzaidi kesha zidi 80 anakula pension huyu. Tena iko siku tutataja watu na miaka yao. Ukiwa umri hivi jina lake ni hili, ukiwa umri hivi kuna watu umri fulani na majina yao. Wakikosekana wazee katika jamii kuna kitu huwa kinaharibika. Wakikosekana wanyama katika jamii kuna kitu kinaharibika. Wakikosekana wadudu kuna kitu kinaharibika. Wakikosekana wanawake kutokubeba mimba kuna kitu huwa kinaharibika. Na watoto wanaonyonya na wasomaji wa Qur'an, kuna vitu huwa vinaharibika kabisa. Kwa hiyo wale dhuafa na wote watu tuliowataja karibuni wote ni madhaifu tu.
Na tutakuja kuona katika mlango wa ilmu hapa ni kutafuta, mlango wa riziki mmoja ni kutafuta ilmu. Watu wanatafuta ilmu, utaona ni madhaifu sana, wazee madhaifu, wanawake wa mimba madhaifu, watoto madhaifu, hivyo. Sawa? Haya. Sasa katika riwaya nyingine, wa fi baadhi riwaya, riwaya nyingine inasema hal tunsaruna, tafsiri yake itakuwa hal tunsaruna, tafsiri yake itakuwa
Kwa hakika hamnusuriwi kirahisi,
tafsiri yake
hamnusuriwi kirahisi, kwa hakika hamnusuriwi kirahisi.
tafsiri yake ehe, alafu waturuzakuna, na hampewi riziki kirahisi. Kauli nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukisikia mtu anasoma hadithi shekhe ambayo wewe huijui, usiseme shekhe hapo hapo sio kuna neno umesahau. Shekhe, hadithi inaweza kuja moja ikaja na riwaya tatu tofauti, kama ile ayatu munafiqu thalatha idha hadatha wa idha wa'ada wa idha tumina, na kuna ayatu munafiki arba idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa yatumina hana wa idha khasama fajara. Kuna ayatu munafiqu khamsa idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana wa idha khasama fajara fa in amila khairan alana. Na kuna ayatu munafiqu ashara, kuna aya za munafiki 10. Sasa usisikie mtu anasema ayatu munafiki 4. Sasa huyu jamaa kabumba hadithi kaongeza ziko shekhe ni wewe. Au usisikie mtu anasema ayatu munafiki thalatha ukamdharau huyu, huyu anajua thalatha tu. Hapana. Hatunsaruna, kwa hakika mnusuriwi kirahisi, waturuzakuna, na hampewi riziki kirahisi. Anasema maneno haya kuambia maswahaba radhiallahu anhu wanakanywa. Sasa kama maswahaba wanakanywa, mimi na wewe? Illa biduafaikum, isipokuwa mnafanyia hayo, mnapata nusra na mnapata riziki kupitia wanyonge wenu, wale wanyonge waliopo. Na ndiyo maana katika Uislamu mtu mzima anaheshimiwa sana. Mtu mzima anaheshimiwa kweli kweli. Nabiullahi Musa alayhi salam kaenda kwenye kisima pale, anakuta vurumai, maji ni machache, watu wanagombania. Kuna kisima kingine kiko pale, lakini ni maji ya kulimbika yale. Anaambia albabiti, mbona nyinyi mfanyi amwendi pale? Sisi bana naogopa kupigana pigana pale, utamaliza nguvu kupigania maji, na wa abuna sheikhun kabir. Baba yetu sisi ni mtu mzima sana. Aliposikia baba yenu mtu mzima, akaenda akawasaidia wale kufungua kisima na nini. Kusikia mtu mzima, na Uislamu umesisitiza sana mtu mzima alivyo na sharafu katika dini. Sijui nimeeleweka hapo. Hiyo ndio hadithi yetu na neno letu riziki liko hapo. Kwa hiyo usimwone mtu dhaifu ukamdharau. Na uzuri watu wengine huwa wanasema kuoa, oa familia yoyote unayotaka midhali umekinaika, lakini uzuri wa kuoa uwe katika familia dhaifu. Haiziwii katika dini. Fankihu ma mataba, oa popote, oa familia yoyote, oa nini, lakini ziada ya kheri, kama hapa kuna binti ana dini mzuri umekinaika naye, na hapa kuna dini mzuri umekinaika naye, huyu ni watajiri, huyu ni maskini, chagua yule wa maskini. Hawa utakuwa umewaondolea shida, utakuwa umeondolea shida hawa. Ndio Mtume sasa anasema zikilingana kheri mbili, chagua ile yenye kuzidi nyingine. Na zikutana sheri mbili, basi nenda kwenye ile sheri ambayo ina nafuu zaidi, ambayo ni ndogo. Sijui nimeeleweka eh? Lakini sisi lazima uoe kwa tajiri nini nini, huyu wa maskini unamwacha, nikioa bwana, yani familia yote itakuwa ni kwangu tu. Shekhe ni nusra sana, nusra. Sasa bora hawa nikioa kwa ni baba mkwe tena, baba mkwe huenda akanipa hata na gari. Yaani unafikiria kupewa gari kwa baba mkwe, haufikirii kuoa huku ukapata pepo, ukapata nusra, ufikirii. Na haya ndipo ambapo tunaharibu dini hapo. Kwa hiyo ukienda kwenye Suratu 7 aya 39 itakwambia wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Nataka uisome Sheikh, naomba hebu tusomee uithibitishe. Lakini wakati mwingine huwa tunapitiwa.
Umeshaandika, unao jamaa keshaandika na kuiandika sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Inna Allaha yubsitu, unaona?
Rizqa liman yasha
Inna Allaha yubsitu rizqa liman yasha. Mwenyezi Mungu huwa anamkunjulia riziki yule ambaye kampangia. Inaanzia hapo.
min ibadihi wa yaqdiru lahu
Wayaqdir, na kuna mtu mwingine anampa riziki chache tu.
wa ma anfaqtum min shay'in
Na chochote mtakachotoa katika niliyowapeni, mtakachotoa chochote katika niliyowapeni, fahuwa yukhlifu, Mwenyezi Mungu huwa anaweka badala.
fa huwa yukhlifuhu
Yaani Mungu hakubali mkopo hata siku moja. Hakubali.
wa huwa khairur raziqin.
Wa huwa khairu raziqin. Mwenyezi Mungu ndio bora kuruzuku. We mpe tu huyo. We mpe tu huyo mtu ambaye hajiwezi na nini na hivi. Bas Mungu khairu raziqin, lazima akupe. Kuna kisa hapo cha Saidina Ali radhiallahu anhu, alikuwa hana kitu nyumbani kwake, akaja mtu akampa pesa, lakini muda umekwenda na masala, tukiache. Kwa hiyo mlango wetu tuko katika mlango wa ngapi? Wa tano. Gonga huo mlango. Mlango wa tano wa riziki ni at-tawsiatu ala dhuafa, na hadithi yake tumeisoma an Musabi ibn Sa'di radhiyallahu anhu qala ra'a Sa'd radhiyallahu anhu anna lahu fadla ala man dunahu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal tunsaruna illa bidu'afaikum, wa fi ba'd riwaya hal tunsaruna wa turzaquna illa bidu'afaikum, rawahu al-Bukhari. Nimerudia kuisoma kwa sababu mchukuaji wetu ana udhuru, kwa hiyo alichelewa kidogo, ndio maana nimesoma ili wale watakao nani hii kule wairudie rudie. Lakini kwa sababu huwa wana namba, kuna watu wananipigia simu, basi wakinipigia tutawaeleza vizuri. Kwa hiyo ni hivyo, muda wa masala umefika na tumeyalaza hapo. Kuna kisa kimoja kizuri cha Saidina Ali radhiallahu anhu ambaye yeye alikuwa na njaa, akaja mtu akampa pesa, na toka tu kwenda nani akutana na mtu ambaye ana njaa zaidi yake yeye, akampa. Alikuwa ni dinari 3. Akatoka akaenda nje akutana na mtu akamuomba, akampa dinari zile, akarudi. Alikuwa anakwenda sokoni, kurudi nje anakutana na mtu, bwana, mimi nauza mnyama wangu huyu. Akaambia sina pesa. Akasema mimi nataka nikuuzie tu wewe mwenyewe. Ah bwana, mimi sina pesa, basi nakukopesha. Na kena juzu kuuza kwa mkopo, nakukopesha. Bwana, sasa unanikopesha mimi na mimi sifanyi biashara ya kuuza nani inakuaje? Akasema mimi nakopesha, wewe nenda tu sokoni kauze. Wewe mimi nataka kauze afu mimi utanikuta hapa. Saidina Ali radhiallahu anhu kaondoka kaenda sokoni, kafika sokoni, kufika tu, hey, vipi huyu mnyama unauza? Sana nauza. Nakupa dirham 6. Kuna bei hapo? Kuna bei tena? Labda mjeelewe, eh? Naona mmeshangaa. Saidina Ali radhiallahu anhu alikuwa hana chochote. Akaja mtu nyumbani kwake akampa sadaka dirham, anatoka sasa anaenda sokoni. Kaenda pupu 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 pupu, hajafika sokoni, kufika njiani akutana na maskini. Saidia, saidia. Bwana akaona huyu jamaa anaweza kuwa na shida. Akachukua zote dirham papa akampatia. Anarudi nyumbani sasa, masala samesha, hamna safari ya kwenda sokoni tena, utaenda sokoni mikono mitupu. Anarudi, hajafika nyumbani kwake, anakutana na mtu ana mnyama, anaambia nauza. Saidina Ali hela anayo hana? Hana. Yeye bwana akamwambia bwana sina kitu. Asema ah bwana acha bwana wewe. Huna kitu vipi bwana? Takosaje bwana? Mimi nataka nikuuzie bwana mnyama huyu. Ah, nimeshatembea naye kesha nichokesha nikuuzie. Sasa bwana mimi nimekwambia sina chochote shekhe. Anasema basi nakukopesha tu. Nakukopesha, mimi kesha nichokesha, nenda sokoni kauze, mimi utanikuta niko hapa nasubiri uniletee hela yangu. Ngapi? Dirham 3 tu. Hata dirham 3 tu bana huyu nauza. Ndio zile. Saidina Ali anaingia sokoni, watu wanajua huyu bwana si ana mifugo. Sasa huyu mfugo. Bwana vipi unauza? Anasema naam nauza. Ah, ndakupa dirham 6 bwana. Kuna kupanga bei hapo? Hamna bei. Saidina Ali kachukua dirham 6, katia mfukoni, anaenda wapi?
Kwa yule amebeba nenda, mimi nakusubiri. Kufika pale yule bwana hayupo. Ah, bwana. Allahumma adhuhuri. Kaenda msikitini kasali, hajaemea bwana. Maana ana maana anaweza kwenda kuemea, kamaliza kuemea zikadondoka zile. Toka ba. Tambia. Mungu akubarikie. Sasa anampiga bega Sayyidina anambia Mungu akubarikie. Nini? Sema biashara uliyofanya Mwenyezi Mungu kaikubali, kaipokea. Mtume hajaambiwa. Sayyidina Ali anashangaa shangaa anambia, wewe si una dirham 6 hapo? Nazo ya Rasulullah, nazo kweli nazo. Sasa hizo ni za kwako. Za kwangu vipi ya Rasulullah? Anasema wewe ulimkopesha Mwenyezi Mungu dinari 3. Sasa Mwenyezi Mungu amekurudishia zile 3 na amekupa zingine 3. Allah. Vipi? Anasema wewe ulikutana na mtu anauza mnyama huyo ni Jibrilu alikuja kakuletea mnyama kutoka peponi uende ukauze. Sasa masala yamekwisha. Na yule sokoni kule alonunua ni Mikaili alitumwa aje kwa umbile aje kupa pesa. Masala yamemalizika. Wa man yuqridu Allah qardan hasana fayudhaifu lahu. Mungu lazima akupe. Na ndio hapa anasema wa huwa yukhlifu, Mungu lazima akupe badala. Si nimeeleweka eh? Haya. Ustadhi, nikiwa naomba unisaidie maana maneno haya: shekhe, ustadhi, mufti, maalim. Shekhe anaweza kuwa ni mtu mzima wa umri kama mzaidi hivi ni shekhe. Shekhe anaweza kuwa ni mtu ambaye ana ilmu, anaweza kuwa ni shekhe. Pia mtu ambaye ana wadhifa fulani anaweza akaitwa shekhe. Shekhe ni cheo kwa umri, cheo kwa elimu, cheo kwa wadhifa. Anasema ustadhu, ustadhi sisi tunalitumia tu ustadhu, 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 lakini ustadhu ni kubwa sana kuliko mwalimu. Yaani ustadhu ni profesa. Ustadhu manake ni profesa, lakini pia ni mwalimu anayefundisha.
Kabla hujaendelea naomba.
Kwa mwingine anasema naomba tumwombee dua mwanaye anaingizwa theater. Inshallah kwa baraka ya darasa hili Mwenyezi Mungu amjalie wepesi.
Amin.
Na amfanyie istighfari sana, afanye istighfari. Kumbe. Shekhe, dua tosha hiyo, kwa baraka ya dua darasa hili Mwenyezi Mungu amfanyie nani. Kwa hiyo shekhe ni hivyo, ustadhu ni profesa, lakini ustadhi ni mwalimu. Mufti ni mtu yoyote ambaye anajibu masala kwa usahihi, anaitwa mufti. Mufti ni mtu ambaye anajibu masala. Halafu amesema maalim. Maalim ni mtu ambaye anafundisha. Maalim yani muallimu ni mtu ambaye anawafundisha watu kitu chochote kile cha kheri, anaitwa muallimu. Ni hukumu gani au ni dhambi gani anaipata mtu mwenye kumpa cheo mtu wakati huyo anayepewa cheo hana sifa? La, haya ni makosa makubwa sana, ni khiana. Huyu mtu ambaye anampa cheo mtu ambaye hastahiki, wakati wapo watu ambao wanastahiki, huyu mtu kafanya khiana. Kafanya khiana, tena khiana yenyewe mbaya. Faqad khana Allaha wa rasulahu wal mu'minin, amemkhini Mwenyezi Mungu na amemkhini Mtume swalla salama na amemkhini na wanani na waumini. Kumpa cheo mtu ambaye hastahiki wakati wenye kustahiki na cheo hicho wapo, ni khiana, ni kosa kubwa sana katika makosa. Pia nini hukumu ya mtu mwenye elimu lakini akawanyima watu wengine? Lo, amelaaniwa. Katimul ilmi mal'un, mtu mwenye kuficha elimu amefanyaje? Amelaaniwa. Katimul ilmi mal'un. Isipokuwa unaweza kuificha ilmu kama huyo unaona huyo ambaye anataka kumfundisha huyu ni sahibul mujadala, ni mtu ambaye ana mijadala mingi hivi, au ni mtu ambaye nikimfundisha hii ilmu labda Ibn Yatiba huyu ni mwizi mwizi huyu atakuwa na dhulma nyingi sana, atakuwa na uongo mwingi. Unaangalia yale manakibi yake, unaweza ukamwambia hapana. Lakini kama unamnyima mtu ilmu wakati hakuna kizuizi, unalaaniwa. Sheikh anasema, ustadhi, unaweza kueleza vyeo vikubwa katika Uislamu? Cheo kikubwa katika Uislamu ni kumcha Mwenyezi Mungu tu. Inna akramakum indallahi atqakum. Allahumma salli wa sallam. Anasema naomba fafanuzi, je, inapaswa nikisali sala ya witri jamaa baada ya tarawih ninapaswa kuswali swala nyingine kwenye kisimamo cha usiku? Naam, naswali.
Lakini usiswali witiri mara ya pili. Witiri inaswalia mara moja tu. Ukishaswali kama hapa mmeswali mmemaliza mkaswali witiri, basi ukienda nyumbani una qiyamu laili unafanya, tahajudi unafanya tu, lakini usiswali tena witiri baada yake, haikubaliki. Kwa hiyo witiri huwa ni mara moja na baada yake haizuiliwi kuswali ndani. Je, nikitaka sunna kumlani shetani a'udhu billahi katika kila rakaa na rakaa nyingine inajuzu? Naam. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi, ipo hiyo. Kila unapotaka kusoma al-Fatiha, kabla al-Fatiha lazima ulete a'udhu billahi minashaitani rajimi, alafu ndio bismillahir rahmani rahim. Ndivyo inavyotakiwa hivyo ufanye. Anasema shekhe, naomba kufahamu ubora wa maneno haya, mwadau mwadau ya Ramadhani mpaka mwisho. Mwadau mwadau ya Ramadhani manake nenda kwa kheri, nenda kwa salama, nenda ukatutaje huko unakokwenda ewe Ramadhani. Mwadau mwadau ya Ramadhan manake nenda kwa kheri, nenda kwa kheri ewe Ramadhan, na nenda ututaje huko unakokwenda. Inaenda kwa nani? Allah. Inaenda kwa nani? Nenda katutaje. Ya Rabbi, mja wako fulani, mja wako fulani, mja wako fulani, mja wako fulani. Mtume swalla sallam anasema innal qur'ana wasiyama yashfa'ani yaumal qiyama, hakika Qur'ani hii, Qur'ani na saumu vitafanyaje? Vitaombea, ni viombezi siku ya kiyama. Naam. Kwa hiyo Qur'ani watu wanapokuwa wanaisoma, kiyama itakuja kuwa ni mwombezi. Wewe bwana, mimi sijatoa. Eh bwana, mpe na mia kwangu. Kwa hiyo kiyama zitaombea. Kwa hiyo saumu tunaiaga hiyo, ndio hiyo madau madau ya Ramadhan, wadii ilaina ya Ramadhan. Kwa heri kwa hii Ramadhan, lakini uje kwetu tena. Njoo tena, tunakutamani, njoo tena, urudi tena. Anasema shekhe, mfano mimi nimedhulumiwa kiasi cha fedha takriban milioni 50 au chini ya hizo. Je, mtu huyo nimfanyeje? Mshtaki. Siende akamshtaki au fanyeje? Aende ampeleke polisi. Mshtaki bwana, usimwache. Usijidhalilishe kwamba kaniibia pesa zangu basi na ukisema namwacha namsamehe basi utapata kiyama, utalipwa. Na ukisema mimi bwana duniani nimemsamehe, kiyama tutakwenda basi tutaenda kulipwa kiyama pia. Lakini mtu ambaye amekudhulumu pesa yako usikubali kudhulumiwa. La tadhlimuna wala tudhlamuna, nyinyi msiwadhulumu wengine na nyie pia msikubali kudhulumiwa. Unaweza ukafanya kisomo cha unasoma, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza Sheikh Fataki, mbona unacheka sana? Sheikh, fanya istighfari mara 30,000 kwa siku moja. Halafu baada ya hapo leta istighfari mara 1000 moja kila siku. Fanya istighfari mara 30,000 siku moja. 30,000. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kila ukifika 1000 tia nia. Kwa siku. Usifanye zile za kutembea kwamba umepanda gari unafanya ukae. Unaweza kukaa ukafanya labda 3,000 ukafanya shughuli zako ukapata tena kikao kingine. Yani lazima uwe ni mutamakin, umetulia. Fanya mara 30,000 istighfari hizi, istighfari hizi. Lakini ukifika 1000 tia nia, ukifika 1000 tia nia. Baada hapo fanya elfu elfu kila siku. Utaona jawabu biidhnillahi taala. Utaona jawabu. Hata mtu cheo nakaa hivi, wewe unastahiki cheo na nini, lakini watu wanapenyeza mpunga. Unaweka mpunga. Sasa wewe weka tu istighfar. Kaa tu hivi. Usione hizi tasbih watu mashekhe wana tasbih wao zina kazi hizi. Na tasbih hii tasbih. Unaweza ukapata maradhi labda kisunzu hivi, kizunguzungu mara moja. Hii tasbih yako hii unayofanya tasbih kila siku hii. Kisunzu tete tete, weka ndani ya maji tu, soma sura Fatiha ya kunywa. Hii tasbih. Kwa fanya hivyo bana. Nimekupa njia mbili hizo, kwa unaweza kuzitumia zote. Sheikh Juma vipi? Umeleta swali au alijajibiwa? Anasema hivi, mwanaume anapokuwa anacheza anakatika. Ukimuuliza anasema namchezea mtume, inafaa? Haifai.
Wala wale wanaocheza kumchezea mtume huwa hawakatikagi. Nikisema kukatika si mnajua? Yani ile mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Kwa mtume hatuna mpaka chini sisi. Nafikiri mmenielewa eh? Chako mwenyewe ni chako mwenyewe, chako mwenyewe ndio unaniimbia. Mimi sinajua kama ni changu. Anasema pia wanawake kucheza wakiwa wananiengua, wakiwa wenyewe kwa wenyewe inafaa, haifai. Hata wenyewe kwa wenyewe haifai. Anasema naomba ushahidi kama haifai. Anataka na dalili, anataka hukumu na dalili. Kwani shekhe una ushahidi kwamba inafaa? Anasema naomba ushahidi kama haifai. Wewe una ushahidi kwamba inafaa? Utupe kwanza ushahidi inafaa. Kiuno ni kiungo cha siri. Wanawake kwa wanawake wakikaa wenyewe tu peke yao, wako tu peke yao, wasipigwe kamera zikarushwa huko, hairuhusiwi juu ya kitovu na magoti kuonekana. Sehemu iliyo katikati ya kitovu na magoti hairuhusiwi kufanyaje? Wako wao wenyewe kwa wenyewe, hairuhusiwi. Sasa kiuno kiko sehemu gani? Kio kati ya mabega na kitovu au kitovu na magoti? Sasa atakuwa amefanya uchi, hairuhusiwi. Kwa atakuwa ameonyesha kiungo ambacho kinatakiwa kustiriwa, hairuhusiwi. Ni mambo gani yanaruhusu mwanamke kuomba talaka? Yapo mambo 20. Yako mambo 20 mwanaume akimfanyia mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka. Na sio kuomba talaka, anaruhusiwa kuvunja ndoa. Tulishasoma hayo, hatujasoma? Naam? Tulishasoma hayo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli kutubi untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima wa aqilla an itqiya ulama, nahdha bi khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra bi ridha minka al-uyun wa aqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun waghfir isturi anta akram man satar. Wa salatullahi takhsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi masabih al-ghurab. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbuna Allahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.